Ulikuwa ni mkutano wa watu wakaenenda naye. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kichwa changu cha ujumbe wa siku ya leo nazungumzia kuhusu kusikiza Roho Mtakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuenenda na vile anavyosema. Haleluya. Kusikiza Roho Mtakatifu wa Mungu na kuenenda vile anavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema nasoma maandiko katika kitabu cha Mark 5 kuanzia mstari wa 24. Nimesema nazungumzia kuhusu mwanamke mmoja. Kama wengi wetu tunamjua. Huyu ni mwanamke aliyekuwa na shida mingi sana. Alizunguka kwa mahospitali mengi, lakini licha ya kuwa mahospitali, alizunguka mahospitali makubwa, hakupata msaada. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko inasema ya kwamba katika kitabu cha Marko 5:24, Biblia inasema ya kwamba na akaenda pamoja naye, mkutano mkuu wakamfuata wakimsongasonga. Huyu alikuwa ni Yesu pamoja na wanafunzi wake. Maandiko inasema ya kwamba ukisoma hapo nyuma, alikuwa anaelekea kwa jamaa mmoja kwa jina alikuwa anaitwa Yairo, ambaye mwanaye alikuwa amekufa na alikuwa anataka Yesu akapate kuenda kumwekelea mkono. Maandiko inasema ya kwamba na katika safari yao wakienda na Yesu wale wanafunzi wake, tazama mkutano mkuu wa watu wakamfuata Yesu wakimsonga-songa. 25 inasema ya kwamba na yule mwanamke na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu kwa muda wa miaka 12, 26, na kuteswa mengi kwa mikono ya matibabu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyokuwa navyo, amegharamiwa vitu vyote alivyokuwa navyo, kusimfaa hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Maandiko inazidi kusema, na aliposikia habari ya Yesu alipita katika mkutano kwa nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba huyu ni mwanamke ambaye aliteseka sana, aliyekuwa na shida ya kutokwa na damu, aliyeteseka kwa miaka 12, na akasikia habari ya Yesu na akaona msongamano. Yule mwanamke akasema tu, wacha nifuate ili kongamano, nimesikia huyu ni Yesu na nimekuwa naisikia habari zake, huwa anapona, licha ya kuwa huwa anaponyesha. Nimezunguka kwa matibabu wengi, nimezunguka kwa madaktari wengi wakuu, licha ya kuwa nimezunguka sijapata msaada, licha ya kuwa nimezunguka sijapata wa kunisaidia. Bwana asifiwe. Huyu mwanamke akaamua tu atembee pamoja na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya huyo mkutano akaenenda hapo katikati. Maandiko inasema ya kwamba na aliposikia habari za Yesu alipita katika mkutano kwa nyuma. Haleluya. Si ya kwamba alipita mbele, si ya kwamba alipita kando ama kando. Maandiko inasema ya kwamba na akapita kwa nyuma. Na kwa pale kwa nyuma, si ya kwamba alipita tu. Maandiko inasema alikuwa anatembea akimsonga songea Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke maandiko inasema ya kwamba aliteseka kwa muda wa miaka 12. Licha ya kutembea kwa matibabu, licha ya kutembea kwa watu wengi ambao wana akili za sayansi, hakuna ambaye alimsaidia. Maandiko inasema ya kwamba lakini siku moja akasikia habari ya Yesu ya kwamba anapita, na akasema hakika nitachukua hatua nisongee tu karibu naye. Bwana Yesu asifiwe. Na akachukua hatua na akasongea pamoja, na maandiko inasema ya kwamba hakupita mbele wala kando, lakini alimfuata kwa nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Na si ya kwamba tu alisimama, maandiko inasema alimfuata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inazidi kusema ya kwamba turudie 27, na aliposikia habari ya Yesu Alipita katika mkutano kwa nyuma, akaliguza vazi lake. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka nimesema nazungumzia kuhusu kusikiza Roho Mtakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke, maandiko inasema ya kwamba na aliliguza vazi la Yesu. Haleluya. Akaliguza vazi la Yesu. Maandiko inazidi kusema, na alipoliguza vazi la Yesu, 28, maana alisema, nikianguza mavazi yake tu nitapona. 29, mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake amepona msiba ule. 30 inasema hivi, mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyeniguza mavazi yangu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba na yule mwanamke alipotembea pale nyuma nyuma katika safari yake ya kutembea akimfuata Yesu, aliangalia akaona licha ya kuwa huu mkutano ni mkubwa, licha ya kuwa hao watu ni wengi, na mimi mwenyewe ndio najua shida yangu, na mimi mwenyewe ndio ninaelewa kinachonihangaisha, nitajipenyeza katikati ya hawa watu. Maandiko inasema ya kwamba na yeye alichukua hatua. Hakuchukua hatua ya kuangalia mkutano utasema nini. Hakuchukua hatua ya kuangalia aliye kando yake atamwangalia ama amwangalii. Maandiko inasema na alichukua hatua na akatembea mbele na akasongea mbele bila kusikiza sauti ya wanadamu, na akaenda akaliguza vazi la Yesu. Maandiko inasema ya kwamba wakati aliguza ile vazi la Yesu, damu yake ikakauka papo hapo. Amen. Damu yake ikakauka papo hapo. Maandiko inasema ya kwamba na Yesu hali akitembea akahisi nguvu zake zimempungukia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na aliposikia kwamba nguvu zimempungukia, akajua ya kwamba kuna kitu kimetendeka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema nazungumzia kusikia sauti ambayo ni sauti ya Roho Mtakatifu. Yule mwanamke akusikiza watu wanamwangalia wakimwambia nini. Maandiko inasema alichukua hatua akaenda peke yake. Nimekuja nizungumze na mtu asubuhi ya leo, nikwambie ya kwamba ni wewe unayejua ni nini imekuhangaisha muda mgani. Ni wewe unayejua uchungu uliye naye. Haleluya. Aliye kando yako hata kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Licha ya kuwa Yesu alitembea na wanafunzi wake, hakuna mwanafunzi hata mmoja alijua shida ya yule mama. Hakuna mtu hata mmoja alijua shida ya yule mama. Yule mama ndio alielewa shida yake peke yake, na akasema ya kwamba nitajipenyeza. Nimekuja nikwambie ya kwamba wewe peke yako ni wewe unayejua shida yako. Aliye kando yako hakujui, aliye nyuma yako hakujui. Wewe peke yako na Yesu ndio unajijua. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba na alipoguza vazi la Yesu, damu yake ikakauka papo hapo. Amen. Amen. Nimekuja nikwambie ya kwamba usisikize wanadamu. Yule mwanamke angesikiza wanadamu angesaidika. Yule mwanamke angeangalia kongamano vile iko na watu wengi, angepata uponyaji wake. Lakini alilisikiza Roho anasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Alisikiza Roho wake ndani yake anasema nini. Maandiko inasema na baada ya kusikiza Roho wake ndani yake, yeye kuangalia walio kando atamwangalia wamwambie nini. Hakusikiza sauti ya wanadamu, hakusikiza sauti ya kongamano, alichukua hatua. Nimekuja nikwambie hivi, ziba masikio kusikiza sauti za wanadamu. Haleluya. Sikia sauti ya Yesu peke yake, na unaposikia sauti yake chukua hatua. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Shida tulio nao watu wengi, tumepata shida kwa sababu tuko na shida ndio, tunaumia ndio, lakini tunaangalia Kongamano itasema nini? Unaangalia ndio, huu ni wakati wangu wa kupona, au sikizi Roho anasema nini ndani yako? Unaangalia ndio, nimeitwa niombewe, lakini yule jirani ataniona aje? Nimeitwa ndio nipate uponyaji wangu, lakini huyu ataniona aje? Usisikize sauti za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama aliyetokwa na damu angesikiza wanadamu, angengeuka angalie wanadamu, haingekuwa ni siku yake uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alichukua hatua peke yake na akapiga hatua peke yake na akajipenyeza katikati ya watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe unayeelewa shida yako. Bwana asifiwe. Ni wewe unayejua unachopitia. Ni wewe unayejua mahali hapa nimekanyanga panawaka moto ama ni baridi. Chukua hatua peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapochukua hatua peke yako, maandiko inasema alichukua hatua, na si ya kwamba alichukua hatua akae mahali pale. Biblia inasema ya kwamba alikuwa nyuma, na alipochukua hatua alijipenyeza katikati ya kongamano, akajipenyeza. Hapa kuna kujipenyeza ni kumaanisha ya kwamba watu walikuwa wengi. Bwana asifiwe. Lakini anakapenya katikati ya wale watu, akaenda mpaka akafika pahali Yesu alikuwa. Na maandiko inasema na alipoliguza lile vazi, damu yake inakauka na ikakauka kabisa. Kumbuka ni mahali alikuwa ametembea kwa matibabu yote, alikuwa amehangaika kwa madaktari wengi, lakini hakuwahi kupata msaada wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shida yetu ni kuangalia walio karibu yetu atasema nini. Shida yetu ni kugeuka na kuangalia watu. Nimekuja nikwambia kwamba sikiza Roho aliye ndani yako anasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaposikiza Roho aliye ndani yako anasema nini, kunafikia kupata uponyaji wako, unafikia kupata msaada wako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio uliwasikiza wanadamu, hawakuja kusaidia. Uliwasikiza watu, hakuna aliyetoka na msaada wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajijua mwenyewe, unajua mahali hapa ni mimi naumia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi sana katika maisha, unapata katika kuishi kwetu, unakaa ukimwangalia ndugu yako, miaka mingi umemwangalia, umekuwa na shida lakini hajakusaidia. Haleluya. Miaka mingi umemgeukia, hajakusaidia. Kuwa kama yule mwanamke. Bwana asifiwe. Kuwa kama yule mama aliyetokwa na damu. Jisikize na uchukue hatua peke yako. Haleluya. Usiangalie kando atasema nini, usiangalie kando atakusema ama hakusemi. Chukua hatua, piga hatua peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akasemaje? Paulo akasema hivi, nitajipenyeza, nitajinyoosha hadi nifikie pale mbele. Bwana Yesu asifiwe. Jinyooshe, jinyooshe ukapate kufikia mbele. Bwana Yesu asifiwe. Jinyooshe ukapate kufikia pale goal peke yako. Hao uliowaangalia, hao uliowatazamia hawakukuwa msaada kwako. Hao uliowaangalia hakuna aliyekusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ziba masikio yako, funga macho yako ya nje. Haleluya. Fungua macho yako ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanamke angefungua macho yake ya nyama, angeona msongamano wa watu, lakini hakufungua macho yake ya nyama akapata kuona msongamano wa watu. Angefungua macho yake aone watu, angeaibika, angejitokelezea. Bwana Yesu asifiwe. Angefungua macho yake ya ndani atazame wale wanadamu, yule mwanamke angepata kusaidika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ile hali yake ni hali ambayo kama sisi wanawake tunaielewa, mwanamke akitokwa na damu, hiyo haikuangi ni hali ya kawaida. Kutokwa na damu miaka 12 si jambo rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo zito sana, lakini yeye hakuangalia hii shida yangu inakaa aje, hakuangalia watu wananiona aje, hakuangalia watasema nini. Alichukua hatua. Nimekuja nikwambia kwamba Funga macho yako ya nyama ndiposa ukapate msaada wako. Funga macho yako ya nyama na ukachukua hatua ndiposa ukapate kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unapofungua macho yako ya nyama watazame watu, utakosa kutazama pale mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa kama yule mwanamke, licha ya kuwa alihangaika, alitembea, alifunga macho yake ya nyama na akafungua macho yake ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Aliziba masikio yake na akafungua masikio yake ya ndani. Haleluya. Masikio ambayo alisikia sauti ya Roho ikimwambia, jipenyeze tu, enda guza vindo lake ndiposa ukapate kupona. Bwana Yesu asifiwe. Unapofungua masikio yako ya nje, utasikia masauti nyingi ambazo zitakunyamazisha na utashindwa na kufikia pale mbele. Bwana Yesu asifiwe. Unapofungua masikio yako ya nyama na damu, hautapata kufika pale mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ziba masikio yako ya nyama na damu, piga hatua yako ukiangalia kwenye unaenda. Yule mwanamke alipiga hatua akiangalia kwenye anaenda, alikuwa ameangalia akaona pale mbele nikipiga hatua ndipo nitapata kupona. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko inasema aje? Na akajipenyeza na akapiga hatua. Nimekuja nikwambie, jipenyeze katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali wakunyamazishe, usikubali usikize sauti zao, jipenyeze katikati yao, maana pale mbele unapoangalia ndipo pana msaada wako. Bwana Yesu asifiwe. Pale mbele unapoona ndipo pana uponyaji wako. Pale mbele unapoona, pale mbele unapoona. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako pale mbele, mwambie jirani yako pale mbele ninapoona ndipo pana msaada wangu, ndipo pana msaada wangu. Ukiwatazama wanadamu utakufa moyo. Ukiwatazama watu hauta concentrate na goli yako. Amen. Paulo akasemaje? Nitajipenyeza, nitajikaza, nipikie pale goli. Amen. Jikaze, usiangalie watu, angalia pale unapoenda. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanamke angeangalia watu, angezidi kukaa na hali yake ya kutokwa na damu. Bwana Yesu asifiwe. Angezidi kusikiza majirani ama kongamano, angeishi na hali yake ya kutokwa na damu. Lakini alisikiza Roho aliye ndani yake anasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho alimwambiaje? Pita katikati yao. Amen. Jipenyeze, enda. Haleluya. Shika pindo la Yesu, maana ukilinguza hivi shida zako zimekoma. Na alipolinguza maisha yake yalibadilika, damu yake ilikauka. Amen. Maandiko inasema ya kwamba na Yesu hali akitembea akasikia nguvu zake zimemuondoka, na akauliza wanafunzi wake, nani ambaye ameniguza? Maana nasikia nguvu zangu zimeniishia. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema hata wanafunzi wa Yesu hakuna aliyekuwa anajua nani aliyemguza Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yule mwanamke hakuongea shida zake kwa watu. Kwa sababu licha ya kuwa Yesu alikuwa anatembea na wanafunzi, hata wanafunzi wake hakuna ambaye yule mwanamke alimsongea akamwambia niko na shida hii ama ile. Lakini alimwangalia Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Aliangalia Yesu peke yake, akasema kitu kimoja, nitakapojipenyeza mahali hapa nifikie hata vazi lake tu. Akakuwa na imani, hata nikifikia vazi lake tu nitapata kupona. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke alikuwa na imani kali sana. Haleluya. Akasema ndani ya moyo wake, hata nikifika tu niguze vindo la vazi lake nitakuwa nimepona. Na maandiko inasema alipolinguza tu damu likakauka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni shida gani hiyo uko nayo? Hiyo ambayo umeiangalia wanadamu na hawajakusaidia. Umeangalia hata mliotoka na wao tumbo moja, hakuna aliyekusaidia. Umewangeukia ambao unaona ni wa maana kwako, lakini hakuna aliyekusaidia. Nimekuja nikwambia ya kwamba Angalia Yesu peke yake. Angalia Yesu peke yake. Fungua macho yako ukimwangalia Yesu. Usiwaangalie wanadamu tena, kwa sababu katika hiyo kongamano hakuna ambaye alimsaidia yule mwanamke isipokuwa Yesu peke yake. Amen. Mwangalie Yesu peke yake. Sikiza Roho anasema nini. Amen. Mwangalie Yesu peke yake. Sikiza Roho Mungu anasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu lazima na neno anayonena ni kwa ajili yako. Kwa yule mwanamke alinena uponyaji. Kwa yule mwanamke alinena damu ikauke. Na licha ya kuwa ametembea miaka mingi, damu ilikauka. Haleluya. Damu ilisimama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja nikwambie hivi. Miaka iliyopita uliwategemea watu. Miaka iliyopita uliwaangalia watu, lakini hakuna aliyekusaidia. Hakuna aliyekushika mkono. Haleluya. Hata hakuna aliyekuangalia akasema ya kwamba nitakusaidia. Mtazame Yesu peke yake. Piga hatua ukiangalia pale mbele. Piga hatua ukiangalia msalabani, maana ndipo pana msaada wako. Haleluya. Piga hatua ukiangalia msalabani, maana pale msalabani ndipo panapo uponyaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nazungumza na roho imeumia kwa miaka mingi mahali hapa. Uliwategemea wanadamu. Ulikaza macho yako kwa watu kwa sababu uliwaona wa maana kwako, lakini licha ya kuangalia hakuna aliyekusaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Licha ya kuona ni watu wa msaada kwako, hakuna aliyekusaidia. Yule mwanamke aliona madaktari wanaweza kuwa wa msaada kwake, lakini hakuna hata mmoja alikuwa wa msaada kwake. Aliwaangalia, akazunguka kwa wengi akamaliza, lakini hakuna aliyekuwa msaada kwake. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja nizungumze na mtu ambaye ameangalia akaona biashara yake ni kuisha inaisha. Nimekuja nizungumze na mtu mahali hapa ambaye amehangaika hata kwa waganga wa dunia, akifikiria ya kwamba atapata msaada ili biashara yake ikainuke, ili ndoa yake ikainuke, lakini licha ya kuzunguka huko kote, licha ya kuhangaika hiyo yote, hakuna msaada umepata. Biashara inazidi kwenda chini, ndoa inazidi kurudi chini, vita inazidi kuwa juu. Nimekuja nikwambie asubuhi ya leo, mtazamie Yesu peke yake. Sikiza Roho Mungu anasema nini kuhusu hiyo biashara yako, kuhusu hiyo ndoa yako. Maana usipomshirikisha Yesu, usipomweka Roho Mungu katikati na usikie sauti yake, inaenda kuangamia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa dunia hawana msaada. Matibabu ya duniani hawana msaada pasipokuwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hawana msaada wowote. Haleluya. Haleluya. Nimekuja ninene na mtu ambaye uko hapo unaniangalia. Umezunguka kwa madaktari, umetembea tembea, lakini hakuna msaada umepata. Umehangaika, max-ray umepigwa, mapicha za hospitali umebeba, lakini licha ya kuzibeba hizo zote hakuna kupona na hakuna msaada. Nimekuja nikwambie mchana wa leo, kuna msaada wako mahali hapa. Kuna uponyaji wako mahali hapa. Kuna kubadilishwa mahali hapa. Hiyo hali ambayo umeiangalia ukaona ni kama ndio mwisho wako, nimekuja nikwambia kwamba mchana wa leo inaenda kukoma na Yesu anaenda kuinuliwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuwa mwema na amekuwa mwaminifu. Maandiko inasema ya kwamba na alipolinguza damu likakauka. Nimekuja nikuletee huyu Yesu ambaye yule mwanamke aliguza vazi lake na mavazi yake Yesu. Maandiko inasema ya kwamba aliponguza tu maisha yake ilibadilika.
Kuna maisha ya mwanadamu itaenda kubadilika siku ya leo. Kuna hali ambayo imekutesa miaka mingi. Haijalishi umesumbuka miaka ngapi, haijalishi umeteseka miaka ngapi kwa hiyo ndoa, umekaa ukatamani utoke. Nimekuja nikwambie ya kwamba shida iliyokutesa ni kuangalia walio kando yako, ukasahau na kumwangalia Mungu wako. Shida iliyokusumbua ni kutokusikiza Roho ya Mungu kila alichosema kuhusu maisha yako. Bwana asifiwe. Tazama Yesu peke yake mchana wa leo. Sikiza Roho ya Mungu peke yake. Haleluya. Uliowasikiza miaka iliyopita hakuna aliyekusaidia. Uliowaangalia miaka iliyopita usiwaangalie tena. Ziba masikio yako. Sikia sauti ya Roho ananena nini mchana wa leo. Haleluya. Sikiza Roho ananena nini mchana wa leo. Maisha yako yamekuwa ni kama mlima. Huyu mwanamke aliyetokwa na damu, maisha yake ilikuwa ni mlima miaka 12. Kila asubuhi, mchana na jioni, damu inatiririka. Lakini licha ya kuwa ilikuwa mlima, alipomtazamia Yesu na akaziba masikio yake kwa wanadamu, ndipo alipata kusaidika. Ziba masikio yako kwa wanadamu. Ziba masikio yako kwa wanadamu. Funga macho yako, usiangalie kando atasema nini. Chukua hatua peke yako. Ni wewe unajua umeumia miaka ngapi. Ni wewe unajua umeteseka miaka ngapi. Ndio walikuwa na wewe karibu, ndio walikuwa na wewe katika safari, lakini licha ya kuwa pamoja na wewe hakuna aliyekusaidia. Angalia Yesu peke yake. Sikiza Roho ya Mungu anasema nini. Hapo ndipo utapata kusaidika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nitakwambia kama Paulo. Paulo akasema ya kwamba natazamia, najinyoosha nifikie pale goli. Bwana Yesu asifiwe. Tazamia, jinyooshe ukafike pale mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko inasema hivi, katika kutembea kwake yule mwanamke, licha ya kuwa alihangaika sana, Yesu aliponguza, yule mwanamke aliponguza vazi la Yesu, Yesu alipata kusikia nguvu zake zimemuondoka. Haleluya. Alipata na alihisi ya kwamba kuna mtu, licha ya kuwa sijamguza, licha ya kuwa sijamuombea, kuna kitu kimetendeka. Haleluya. Kuna kitu kimetendeka. Sijawekelea mtu mkono, lakini kuna kitu kilitendeka. Haleluya. Na Yesu akachukua hatua na akauliza, nani huyo ameniguza? Kwa sababu nasikia kuna nguvu zimeniondoka. Haleluya. Chukua hatua. Amen. Usitake wanadamu wajue shida zako. Yesu peke yake akazijue na akazijibu. Amen. Kwa sababu zimekutesa miaka mingi, umehangaika miaka mingi, lakini siku ya leo hapa kuna kuguza vazi la Yesu. Kuna kujazwa tena na roho uponyaji. Amen. Kuna kujazwa leo na maisha yako yataenda kubadilika. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko inasema na damu ikakauka. Yule aliyeteseka miaka 12, licha ya kuguza vindo la Yesu hivi, hapo hapo vazi la Yesu lina uponyaji. Amen. Baada ya kulinguza yule mwanamke, damu ikakauka. Damu yako ikakauke siku ya leo. Ni damu ya aina gani imekuzungusha? Ni damu ya aina gani imekutesa? Wacha ikakauke siku ya leo. Ni machozi kwa hiyo ndoa yako. Unakaa unajiuliza utoke nisitoke. Nimekuja nikwambie hakuna kutoka. Sema hakuna kutoka. Hakuna kutoka. Ni vazi la Yesu tu umesahau kunguza. Na unapoliguza mchana wa leo, machozi kwa hiyo ndoa haitawahi toka tena. Amen. Unapoliguza vazi la Yesu mchana wa leo, mahangaiko ya biashara yako inaenda kukoma. Haleluya. Shida tumekuwa nayo ni wale tuliowaangalia. Tusiwaangalie tena, tusiwasikize tena. Ndio tuliwasikiza, ndio tuliwaangalia, lakini hakuna aliyetusaidia. Tumwangalie Yesu asubuhi ya leo. Tumwangalie Simba wa Yuda. Tusikize Roho Mungu anasema nini ndani yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumtazamia Yesu kuna faida. Kumtazamia Yesu kuna uponyaji. Kumtazamia Yesu kuna gharama ambayo Alilipa mwenyewe. Na unapolitazamia jina lake, maandiko inasema ya kwamba unapata uponyaji. Amen. Unapolitazamia jina la Yesu, maandiko inasema jina lake Yesu labeba vyote. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ulisikiza sauti nyingi za wanadamu. Ulisikiza sauti mingi ambazo hazikuwa za msaada kwako. Ulisikiza ndio kwa miaka imepita, lakini hizo sauti zote zilikuwa ni kama kelele kwako, kwa sababu hakuna hata sauti moja ilishakuwa ya msaada. Nimekuja nikwambie siku ya leo, hizo sauti futa kwenye masikio yako. Sikiza sauti ya Yesu mchana wa leo, maana sauti ya Yesu ndio imeenda kukuokoa. Sauti ya Yesu ndio inaenda kukuponya. Sauti ya Yesu ndio inaenda kusimamisha hiyo hali imekuwa mlima kwako. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Chukua hatua. Achukua na hatua unayochukua ni ya kufuta makelele za watu. Katika ile kongamano kulikuwa na watu wengi waliokuwa wanapiga kelele, lakini yule mwanamke hakusikiza. Futa sauti ulizosikiza za wanadamu. Sikiza sauti ya Mungu peke yake. Amen. Sikiza Roho Mungu anasema nini, na hali yako itaenda kukauka siku ya leo. Usiangalie watu, ndio unamwangalia kwa sababu mnaabudu pamoja naye, lakini hana msaada wako. Amen. Ndio unamwangalia ni juu ni ndugu ya tumbo yako, lakini hana msaada wowote kwako. Haleluya. Ulimwangalia miaka 12, ulimwangalia miaka 20 imepita, hajakusaidia. Mwangalie Yesu peke yake. Tazama Mungu wako peke yake. Haleluya. Na kuacha na hili, katikati ya hayo matatizo umepitia, katikati ya hizo shida umekuwa nazo, tazamia Yesu peke yake. Angalia Yesu peke yake. Uliowaangalia kuna aliyekusaidia, uliowatazamia kuna aliyekushika mkono akakwambia kuja nikusaidie. Lakini unapochukua hatua mchana wa leo, ukaguze vindo la Yesu, ukaguze vazi la Yesu, hapo hapo ndipo unaenda kubarikiwa. Hapo hapo ndipo maisha yako inaenda kubadilika. Hiyo hali ambayo imekupigia kelele miaka mingi, hiyo hali ambayo imekuwa milima miaka mingi, isikize sauti ya Mungu peke yake. Sikiza sauti ya Yesu mchana wa leo. Hiyo hali inaenda kukoma, hiyo hali inaenda kukauka unaposikiza sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Uliwasikiza wanadamu, ndio hakuna aliyekusaidia. Uliwaangalia wakaona ni kama wa msaada kwako, hakuna aliyengeuka wa msaada. Siku ya leo mtazamie Yesu. Umeteseka miaka mingi, umeishi ukijiuliza hivi, nimehangaika kwa waombezi wengi, lakini hakuna muombaji aliyenisaidia. Nimekuja nikwambie ya kwamba siku ya leo kuna kuguza vindo la Yesu, na kuna hiyo hali inaenda kukauka, na maisha yako hayatabakia vile tena. Maandiko inasema ya kwamba yule mwanamke alipoguza vazi la Yesu, maisha yake aliyoteseka miaka 12 yalibadilika. Yalibadilika, na si ya kwamba yalibadilika kwa ubaya, yalibadilika kwa wema. Damu yake ikakauka. Kuna damu itaenda kukauka siku ya leo. Kuna damu itaenda kukauka siku ya leo. Imekuhangaisha miaka mingi, imekutoa machozi miaka mingi, ukafikia mahali ya kujiuliza, nilizaliwa niende wapi? Nilizaliwa niishi wa nani? Nimekuja nikwambia ya kwamba ulizaliwa kuwa rafiki ya Yesu. Hiyo imetendeka, ndiposa siku ya leo Yesu akapate kukusaidia. Yesu akapate kukusaidia. Hiyo hali ikabadilike, damu yako ikakauke. Sema amen. Sema amen. Haijalishi ni miaka mingapi, ni leo tu inaenda kukauka. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi imekuumiza miaka ngapi, haijalishi huo ugonjwa umeishi ndani yako miaka ngapi, lakini siku ya leo ni siku yako ya kuguza vindo la Yesu, ya kuguza vazi la Yesu. Na unapolinguza maisha yako yakabadilike, unapolinguza hali yako ikabadilike, unapolinguza Hiyo biashara yako ikabadilike. Umeililia miaka mingi, hata unatamani kukaa ukijiuliza, nifunge niende wapi? Nitaelekea upande gani? Nimekuja nikwambia kwamba hiyo ilikuwa ni wingu tu, hiyo ilikuwa ni upepo tu, na ushapita. Siku ya leo biashara yako itaenda kusimama. Sema amen. Sema amen. Haijalishi ni miaka ngapi umelia, haijalishi ni miaka ngapi umetamani kutoka kwa hiyo ndoa, leo ni leo. Amen. Machozi uliolia yanaenda kukauka. Bwana Yesu asifiwe. Umelia ndio, umehangaika ndio, lakini maandiko inasema ya kwamba wakati unapogusa pindo la Yesu, maisha yako haitabakia vile vile. Wakati unapoangalia wanadamu, maisha yako itaendelea kuteseka. Usiangalie wanadamu tena, mwangalie Yesu peke yake. Ndiye anaye msaada, ndiye anaye uponyaji wako, ndiye anaye ukombozi wako. Sema amen. Kuna mtu hapa amelilia familia yake, ameishi kujiuliza hivi, licha haya magumu yote tutatokelezea wapi? Nimekuja nikwambie kuna kutokelezea hapa PPHC. Maana siku ya leo kuna kugusa pindo la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kugusa pindo la Yesu, na unapoligusa leo maisha yako yanabadilika. Roho Mungu anapokujaza leo, hautabakia jinsi ulivyokuwa miaka iliyopita. Unapoligusa leo, unabadilika kwa wema. Ambia jirani yako, leo ni leo. Leo ni leo. Niliteseka miaka mingi, niliumia miaka mingi, lakini siku ya leo ni siku yangu. Nililia lakini niliumizwa. Bwana Yesu asifiwe. Umeumizwa na wanadamu kwa sababu ulisikia sauti zao. Umeteswa na wanadamu kwa sababu ulisikia wanasema nini. Ungefunga masikio yako na mtazame Yesu, maisha yako yangekuwa yamebadilika. Usiwatazame tena, tazamia Yesu. Asubuhi ya leo tazama Yesu peke yake. Yesu peke yake ndiye ana ukombozi wako. Yesu peke yake ndiye anaye uwezo wa kukomesha hiyo damu. Yesu peke yake ndiye anaye uwezo wa kukomesha hiyo vita. Haleluya. Bwana asifiwe. Tazamia Yesu peke yake. Ndiye msaada wako, ndiyo kimbilio lako. Uliowatazamia walikutoa machozi. Uliowaangalia wengi wao ukafikiria watakusaidia, hakuna aliyekusaidia. The more ulizidi kuangalia, the more moyo wako ulizidi kuumia, the more ulizidi kuwatazamia, the more maisha yako ilizidi kurudi chini. The more uliishi kuwasikiza, the more uliishi magonjwa yako kuwa makali. Tazamia Yesu, sikiza Yesu, chukua hatua, enda ukaguze pindo lake siku ya leo. Na mahali unapoligusa, hapo hapo ndipo utakapoenda kubarikiwa. Wakati unapoligusa mchana wa leo, ndipo maisha yako yataenda kubadilika kwa wema. Unapoligusa siku ya leo, ndipo utakapoenda kuona Mungu. Amen. Haleluya. Nimekuja niongee na moyo ambao umevunjika asubuhi ya leo. Unakaa unajiuliza ya kwamba ndio nimefika mwisho, nitaenda wapi? Na kuambia siku ya leo, geuka, usiwaangalie hao, angalia aliyekuumba. Ndiye anaye mpango wa maisha yako, ndiye anaye baraka za maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu peke yake ndiye anaye msaada wako. Haleluya. Licha ya kuwa umezunguka kwa waganga wengi, licha ya kuwa umezunguka kwa madaktari wengi, wote hakuna aliyetoka na msaada wako. Msaada wako uko hapa siku ya leo. Msaada wako uko mahali hapa, na hapa hapa ndipo unapoenda kubarikiwa. Amen. Na kuacha na hayo maneno, chukua hatua, ziba masikio yako, sikiza sauti ya Yesu. Chukua hatua. Katikati ya hao wengi hakuna atakaye kusaidia. Jipenyeze peke yako, kuwa kama yule mama, jipenyeze katikati yao, enda na uguze pindo la Yesu siku ya leo. Usiwaangalie, maana hawakusaidia. Sasa ni kuchukua hatua, piga hatua mbele, hata toka huko nyuma. Maandiko inasema ya kwamba na alikuwa huko nyuma, lakini akajipenyeza. Toka hapo nyuma, chukua hatua, tembea, jipenyeze ukapate kuona Mungu. Amen.
Chukua hatua, usikae mahali pale tena. Kuwa kama yule mwanamke, ingia hapo katikati yao, jipenyeze ukapate kuona baraka zako, jipenyeze ukapate kupona katika maisha yako, jipenyeze ukapate kupona katika ndoa yako, jipenyeze ukapate kupona hata katika familia yenu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Baba wa mbingu awabariki sana. Nafika hapo juu ya masaa yetu. Mungu wa neema na akawajaze.